Mengi mazuri ambayo Mungu amenifanyia,
There are a lot of good things that God has done to me,
lakini katika jioni ya leo, kati ya mengi ningependa kuwashirikisha moja.
but this evening I would like to share with you one of those.
Nafasi ikipatikana tena tutaongea mengineyo.
When upon having another time we can talk of other testimonies.
Mwaka 2022,
It was year 2022,
baada ya zile siku 10 za maombi ambazo tunaanza nazo kila mwaka,
after 10 days of prayer of January,
niliweka ratiba binafsi ya maombi saa 7 kamili mchana.
I managed to have my own timetable every 1 hour in the afternoon.
Nilikuwa nimeorodhesha mambo mengi ya kuombea ya kwangu binafsi,
So I had enlisted several things to pray about,
lakini pia kuna watu baadhi ambao nilikuwa naombea
and there were people whom I would pray for them,
ambao walikuwa na changamoto ya kukosa watoto kwenye ndoa zao.
especially those who have the challenge of not having children in their marriages.
Nilidumu na ratiba hiyo kwa muda mrefu, kila siku ikawa kawaida yangu kufanya hivyo.
I continued in that timetable, and it was my behavior daily.
Lakini ilipofika mwezi wa 10
Unfortunately, when it reached this October,
nilipata changamoto ya kiafya.
I got a healthy problem.
Tunafahamu kama wanawake tuna kawaida ya kupata bleeding kila mwezi,
You know, women have the monthly custom.
lakini kwa bahati mbaya ilikuja baada ya kufika siku 5 za kawaida ikazidi kuendelea.
Unfortunately, it happened for more than 5 days.
Na bahati mbaya zaidi ilivyozidi kwenda na rangi ya damu ikabadilika na harufu pia ikaongezeka.
And even the color of blood turned black, and it was stinking.
Nikasema pengine itakuwa ni postpartum infection, kwamba baada ya kujifungua inawezekana kwenye viungo vya uzazi vya mwanamke ukabaki na maambukizi ya bakteria,
And thought that it might be postpartum problems.
na nikawa nimetumia dawa kwa ajili ya shida hiyo.
And so she used some medicine for that problem.
Mungu ni mwema, hiyo shida ikakoma.
And thank God that the problem ended.
Baada ya muda kidogo kama wiki 3, wiki 4,
After some 3-4 weeks,
ladha ya chakula ikaanza kubadilika.
then she began losing the taste of food.
Vile vyakula ambavyo nilikuwa navipendelea nikaanza kupoteza interest navyo.
Those food that interested her she began losing interest of the food.
Na ikikaa muda nikaanza kupata changamoto ya kutapika asubuhi.
And after some time, began vomiting in the morning.
Nikasema labda ni mimba, nikanunua kipimo nikaangalia.
And thought that maybe it may be pregnancy, and went for examination.
Na nilivyofanya vipimo majibu yakaja nina ujauzito.
And after examination, the results were that it was pregnancy.
Ilikuwa ni ngumu sana kwangu kuamini, maana mtoto wangu wa kwanza alikuwa na ndo amefikisha mwaka mmoja.
It was very difficult to believe, for the first child was only 1 year,
Nikasema ni kwa namna gani na zikatokea nikapata ujauzito.
and thought that how could this be possible?
Maana nilikuwa na malengo yangu ambayo namuomba Mungu,
Because she had several goals that she had prayed
na nitumia jitihada za kibinadamu nisipate ujauzito ili kufanikiwa malengo yangu.
and used all human methods to succeed, to reach those goals and avoiding pregnancy.
Nakumbuka ni siku ambayo nilibishana sana na Mungu, nikajiuliza vitu vingi, pengine inawezekana nilikufuru kwa wakati huo.
It was a day when I even questioned God's providence,
Nilikaa nikawaza, nikatamani, nikajisemea bora hata nikute imetungwa nje ya mfuko wa kizazi ili itolewe.
and even thought that it is better that if it appears to be, it can be miscarriaged.
Basi kesho yake nilienda hospitali kufanya ultrasound.
So the next day she went for ultrasound.
Na yule mtaalamu akaniambia mtoto wako ana wiki 8 na ni mzima wa afya.
And then the specialist said the child has 8 months and is healthy.
Bado sikutaka kukubali, nikamuuliza na hakika mtoto yupo?
And asked if to confirm if it's true.
Akaniambia ngoja nikuwekee mapigo ya mtoto usikilize mapigo ya moyo.
And told her to even hear the pulse of the child.
Nikasikiliza mapigo ya moyo, nikatoka hapo nina huzuni, sitaki kukubali kiivo.
And listened to the pulse and couldn't believe.
Basi ikabidi mwisho wa siku nijitahidi kukubali japo kwa lazima.
So at the end of the day, she had to accept it, though it was by force.
Lakini ikiwa imebakia jambo moja.
But there remained a thing.
Kipindi nimetumia dawa nilikuwa na ujauzito tayari.
When using the medicine, she was already pregnant.
Na miongoni mwa hizo dawa nilitumia dawa za aina tatu. Kati ya hizo dawa moja inaweza ikasababisha mtoto kuzaliwa akiwa na hajakamilika vizuri kwenye utengenezwaji wake.
And one of the medicines that she had taken could even have damaged the child in the stomach.
Swali lilikuwa nitakuja kutoa kiumbe cha aina gani?
The question was, what kind of creature was she going to bear?
Basi nikamwambia Mungu, kwa vile umeamua nipate ujauzito,
So she asked God that since you have decided that I should be pregnant,
na kuomba unisaidie mtoto wangu asiwe na shida yote ya kiafya.
assist me that the child should not have any healthy problem.
Maisha yaliendelea. Baada ya miezi 5 nikarudi tena hospitali.
Life continued, and after 5 months, she went again to the hospital
Nilifanya ultrasound, ile mtaalamu akaniambia mtoto wako ni mzima.
and underwent ultrasound, and was informed that the child was well.
Bado sikutaka kuamini sana, nikaendelea kumsumbua sumbua, una hakika kila kiungo kipo?
Still, she could not believe and inquired if the child is a complete,
Akanihakikishia hamna kiungo hata kimoja kilichomisi.
and was assured that none of the organ of the human is missing,
Lakini kujipa uhakika zaidi nikamuuliza jinsia ya mtoto ni wa jinsia gani.
and asked for the sex of the child, and was told
Akaniambia unaye mtoto wa kiume.
that it is a boy child.
Angalau kidogo moyo wangu kaanza kupata amani.
And at least she began feeling well.
Muda ukaenda mpaka akafika muda wa kujifungua.
So time elapsed until the time of delivery.
Mwisho wa siku mtoto akatoka akiwa ni mzima wa afya, amekamilika kila sekta.
Then the child was born well and complete.
Na ambacho nazidi kumshukuru Mungu siku ya leo
What I thank God today
ni kwamba sasa hivi mtoto wangu ana mwaka mmoja.
is that now my child is a year old.
Hajawahi kuumwa hata siku moja.
He has never been sick, not even a single day.
Sijawahi kusumbuka naye.
No any trouble with the child.
Na hata yale malengo mengine ambayo nilikuwa natamani kuyatimiza, mengine Mungu ameshanitimizia mpaka sasa hivi.
And even those objectives that she wanted, God completed them.
Ningependa ni watie moyo na fungu la Zaburi 92 fungu la 5
I would like to encourage you with the Psalms 92:5.
ambayo inasema, E Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako,
O Lord, how great are thy works,
mawazo yako ni mafumbo makubwa.
and thy thoughts are very deep.
Basi Mungu atubariki.
May God bless every one of us.